Kwanza haikuwa penalti. Haikuwa.
Hapo ndo unaharibu sasa.
Nisikilize mimi. Mimi sinaongea football.
Mzumbe anataka kuzima kamera kule.
Shida yenu wa Bongo mkiambiwa kuhusu mpira mtaki.
Mzumbe anataka kuzima kamera kule aondoke.
Haikuwa penalti. Hilo la kwanza. Kwa sababu Elie Mpanzu ni kweli alikuwa na force. Kaingia mpaka kwenye box. Kamaliza watu wake kuwapiga chenga, mpira wa mwisho tayari umeshamtoka uko mbali. Kipa kaja kajiami. Alichokifanya Mpanzu ni kudive. Poa, umemdanganya mwamuzi. Hiyo tunaita ni katika level kubwa ya mchezaji. Kamdanganya mwamuzi na mwamuzi kakubali kulaghaiwa.
Kaadaika.
Basi poa, tuta linapigwa. Sawa? Sheria za mpira kwenye penalty shooter ambazo ni za ndani ya dakika 90, wachezaji wote wanapaswa kukaa nje ya box la 18 wakisubiri mpigaji apige mpira. Mpigaji akipiga mpira mpaka ule mguso anaupiga mpira, wachezaji wote wanatakiwa bado wabaki nje ya box. Lakini Chama anakimbia kwenda kupiga mpira, Mpanzu na watu wake nao wamekimbia kuingia kwenda kupiga mpira.
Kwamba pigo la penalti lilikuwa na makosa.
Mpira wa penalti umepigwa na watu zaidi ya 6.
Bwana.
Penalti moja. Kipa haelewi sasa.
Wote tunaona bwana.
Mimi ndo nakwambia Mpanzu alipokuwa anakuja huku kabla Chama hajapiga mpira, golikipa akawa anajua mpira unapigwa na Mpanzu. Alikuwa hajui kama anapiga Chama. Kwa sababu Mpanzu unajua kaja, yani kaja mkuku. Kashaingia kwenye 10 na yani kashaingia kwenye nyuma ya refa. Sasa ule kipa akanajiuliza, hapa anapiga Chama, anapiga Mpanzu au anapiga yule nani Libasegeye? Maana Libasegeye alikuwa amekaa upande ule kwa kadumbukia. Kwa bahati mbaya refari na kibendera, maana mimi naita hao watu ndio watu kamkumbe hao.